Wanawake Live inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, Wanawake live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Joyce Kiria Wanawake Live, na kualika sana kwa mara nyingine katika kipindi chetu ambacho tunawashukuru sana wadhamini wetu ambao wanatupa fursa hii ya kuweza kuwepo hapa. Kumbuka airtime kila siku na kusisitiza kwamba ni gharama, tena gharama kubwa. Kwa hiyo shukrani sana kwa mtandao wa Tigo wa gharama nafuu. Shukrani kwao QFL watengenezaji wa magodoro bora kabisa, magodoro Dodoma, bila kusahau watengenezaji wa sabuni za Family Medicated pamoja na dawa ya meno ya Family Dent. Wao ndio ambao wanatupatia fursa hii hapa ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Sasa kabla sijaenda mbali, naomba tu nikuambie ya kwamba kabla kabisa ya kusema chochote ambacho tumekuandalia siku ya leo, naomba tugusie ili swala zima la hii habari ya huko Nigeria. Ni habari ambayo imewashika watu wengi duniani kote kwa namna moja au nyingine. Wanasikitishwa, wanahuzunika, wanaomboleza kwa kuona kwamba kuna wale wanafunzi wa kike ambao wametekwa nyara kule Nigeria, na kwa kweli hichi ni kitendo ambacho kinahuzunisha mno. Kwanza kwa mama, kwa mzazi, lakini kwa dunia pia, kwa sababu hii ni rasilimali watu na hiki ndio kizazi cha kesho. Kama kweli mabinti wengi kiasi hiki wametekwa nyara na mpaka sasa haijajulikana walipo, basi huo ni msiba mkubwa kabisa, ni masikitiko makubwa kabisa kwa Watanzania, lakini pia kwa dunia nzima. Kwa hiyo naomba niseme kwamba Wanawake Live tunaungana na wadau wote, kwanza kabisa wazazi wa wale watoto ambao mpaka sasa hatuwezi tukaelewa ni maumivu kiasi gani wanayoyapitia. Lakini ukiachilia wazazi, taifa la Nigeria pia na wao wamepoteza nguvu kazi. Yani bado wako katika sehemu ambayo hawajui watoto wao wako wapi, na wamekuwa na kauli mbiu ambayo inasema bring back our girls, au rudisha mabinti zetu, turudishieni mabinti zetu. Na sisi tunaungana nao kusema kwamba jamani, warudisheni mabinti zetu. Sawa. Kwa hiyo tunaungana na watu wote pia duniani ambao waliguswa. Tumeona watu maarufu mbalimbali na wao wakiguswa kwa namna moja au nyingine katika na wao kuungana na ujumbe huo wa bring back our girls au rudisheni mabinti zetu. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza ambacho niliona sisi kama wadau wa kipindi hiki pendwa kabisa cha Joyce Kiria Wanawake Live, na sisi tutumie walau dakika hizi mbili kuweza kusimama pamoja na Wanigeria wote na wadau wote duniani kote kuhimiza na kusisitiza kwamba hawa mabinti zetu warudishwe.
Wanawake, wanawake, Wanawake live. Wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, sasa hivi tunaendelea na kipindi, lakini kabla hatujakuletea kile kipindi chetu cha leo ambacho ni mfululizo wa vipindi viwili vilivyopita na ni kipindi cha tatu, kwa kweli tumeona ni wakati tusome au turejelee yale ambayo wewe ulitutumia kama mtazamo wako, kama maoni yako. Na ni kipindi ambacho kimeweza kuwa na mpasuko wa makundi matatu, naweza kusema, kutokana na maoni ambayo yametufikia kwa njia mbalimbali. Na ni maoni mengi, lakini tutasoma machache ili kuweza kuwakilisha wale wengi ambao walikuwa na mitazamo hiyo au wale ambao waliweza kuwa na maoni mbalimbali. Sasa katika kipindi chetu ni kile kile cha yule binti ambaye anaitwa Christina Frenki, ambaye mwanzoni siku ya kwanza kabisa aliweza kushika, nasema watu niseme karibia asilimia 99.9 ni watu tu wachache, watatu tu ambao waliweza kuweka doubt, lakini wengi au niseme karibia wote waliweza kuguswa na lile tukio, na kila mmoja alikuwa na hasira kwa namna yake. Waliolia, waliotafuta mbinu mbalimbali za kuona kwamba watasaidia vipi ili kila alichokisema Christina aweze kusaidiwa, na yule mama ambaye alikuwa anatajwa kuhusika kuwauza watoto wa watu, kuwafanyisha biashara ya ngono kwenye danguro, naye aweze kutiwa hatiani. Matarajio yetu yalififia pale tulipoona kipindi cha pili ambacho ndicho kilichopita, ya kwamba Christina amerudi kukanusha. Hapo ndipo mgawanyiko wa makundi ulipotokea. Sasa kuna kundi la kwanza ambalo liliamini kuwa Christina ni muongo. Nitakusomea maoni machache. Umi Mwando yeye anasema, dada Joyce, ukitaka stori za huyo zipo Dodoma, ni bonge la msanii, alikaa kanisani kwetu mwezi mzima, alidanganya eti ni ametumwa kuanga, nguvu za Mungu zikamshukia, akashindwa kuondoka, akaombewa, katuzwa, kapewa pesa arudi kwao na mtu amsindikize, akamtoroka huyo msindikizaji. We muulize, kuna kanisa Dodoma, ulijidai msukule, atakwambia. Hayo ni baadhi ya watu ambao waliamini huyu dada ni muongo. Kukawa na kundi la pili ambalo hawa hawakuamini kuwa, wakajua kuna mchezo wa kufungwa mdomo umeendelea hapo, kwamba Christina amelazimishwa kwamba aje akanushe. Anaanza hapa Seria Pierre. Mie nina mtazamo hasi kwa yule dada na Joyce Kiria. Yale maneno aliyoongea kwenye kipindi cha mwanzo ni kweli, ila kipindi mwendelezo cha leo ni uongo, kwa maana haki inaweza kununuliwa kwa gharama yoyote ile, hasa kwa mtu mwenye hela zake. Hawa wamenunuliwa tena kwa pesa nyingi ili kuua hii ishu, lakini ukweli upo, ninachoamini chini ya pazia. Kwa vile haki imenunuliwa na yeye kutokana na dhiki zake imebidi akanushe na kuongea uongo. Mtoto wa darasa la 3 hawezi kwenda kujitoa mwenyewe kizazi. Huyo mama kawanunua kwa gharama kubwa ili maisha yake yaendelee kama alivyosema mwenyewe. Huwezi kushindana na mwenye hela. Huu ni mtazamo wangu tu, msijengee chuki. Haki hamna kwa mwenye hela, wala mtetea haki hayupo linapokuja swala la hela. Kuna kundi lingine la tatu ambao nao ni wale ambao wamesema hata kama amesema uongo ila anastahili msaada. Kwa hiyo anaitwa Nabil Saira Jan Jabiri, yeye anasema jamani, acheni kumhukumu huyu msichana, kweli alikosa kwa kusema uongo na kweli ni tapeli, lakini anahitaji kusaidiwa, japo hayo matibabu tu, lakini anayaweza. Waumini na wachungaji wote wametapeliwa kweli mjini shule. Kwa hiyo mtazamaji, ni maoni ambayo yana mgawanyiko wa makundi matatu. Hatuna muda mwingi wa kusoma maoni yote, lakini we jua tu kwamba kutokana na story ya Christina kuna mgawanyiko wa watu ambao waliamini kwamba ni muongo, wengine wakaamini ya kwamba sisi tumehongwa na tumenunuliwa, lakini wapo ambao wameamini kwamba pamoja na kwamba ni muongo basi asaidiwe. Manake kundi la kwanza lililoamini ni muongo liliona kwamba sasa anafaa kamatwe ili aweze kutiwa hatiani, lakini wengine wakasema anyway ni muongo, lakini bado anahitaji msaada, bado anahitaji matibabu, ili kwamba na yeye kwa kuwa ameshatubu basi asamehewe, kwa kuwa na yeye ni binadamu. Kwa hiyo jamani, hayo ni maoni ambayo nimeona ni yarejee ili sisi sote tuweze kuona kile ambacho wewe ulikuwa unakifikiria kutokana na hiki kipindi. Lakini sisi kwa upande wetu tuliona kwamba ni vyema tuendelee kufuatilia hili jambo kwa kina, kwa undani, kwa sababu tunaamini kwamba kuna jambo kubwa ambalo wewe pia kama mdau au mimi ninayezungumza, wote tuweze kutafakari na kujiuliza na kujua wewe wajibu wako kwenye jamii yako au familia unayoizunguka au unayoisimamia, wajibu wako ni nini? Na vile uweze kujitafakari ili ambalo limetokea, nani anapaswa kulaumiwa. Kwa hiyo tukaona ni vyema sasa tuweze kulifuatilia zaidi ya pale ambapo tuliishia wiki iliyopita. Tulipata bahati ya kuweza kufika Katesh, na sasa ndio wakati ambao nakualika ili uweze kuungana na sisi, uweze kujionea ni yapi ambayo yalijiri kule Katesh mkoa wa Manyara. Karibu sana.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, ninakualika sana katika kipindi chetu, na leo nina ripoti moja kwa moja nikiwa katika mkoa wa Manyara, niko katika eneo la Katesh, na hiki ni kipindi cha tatu mfululizo ambacho kinatokana na kile kipindi tulichoanza nacho wiki mbili zilizopita. Tuliweza kujionea, tumesikitishwa sana na zile habari ambazo tulikuja kugundua kwamba ni za uongo, lakini pia si uongo wa kitoto, ni uongo mtakatifu, ni uongo uliokwenda shule, ni uongo ambao umetuumiza watu wengi, lakini baadaye tulikuja kugundua kwamba hizo habari hazina ukweli. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kama taifa inabidi tukae na tutafakari. Kwanza kabisa maadili. Kama kweli mtu anaweza akakaa akasikizia akasema uongo ambao ukauwekea wasiwasi kwa maana ya dauti yoyote, na sisi kuweza kutumia nguvu kubwa ya kuweza kufuatilia swala hilo na hatimaye kugundua ni swala la uongo. Kwa kweli taifa limefika pabaya. Naona hatuna sababu kabisa ya kupuuzia swala hili, ni lazima turudi tufikirie maadili ya taifa letu yanakwenda wapi. Swala la uongo, swala la imani. Watu wametokwa kabisa na imani kiasi kwamba mtu anaweza kusema uongo wa aina hii. Lakini kama haitoshi, tumeambiwa kwamba ndugu za binti yule wapo, ndugu zake wapo, akiwepo mama yake mzazi ambaye mara mbili nzima kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili yeye amedai kwamba wazazi wake walishafariki. Baba hamjui kabisa na mama alifariki kwa ugonjwa wa kisukari. Unaweza tukarudia kidogo eneo hilo. Wazazi wako wako wapi?
Mzazi wangu mmoja ameshafariki.
Yupi?
Mmoja ndo simjui, wa kike.
Mama ndio amefariki.
Ndio, mmoja simjui, yupo.
Baba humjui. Kwa hiyo nyumbani ulikuwa unakaa na nani huko Marangu?
Yupo. Nyumbani nilikuwa nakaa na mama.
Na mama.
Ndio.
Baada ya kufariki mlibaki na nani?
Baada ya kufariki nibaki na ndugu zangu watatu.
Nyie mmezaliwa watatu.
Tumezaliwa wanne.
Kama ulivyoweza kujionea, hicho ni kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili bado aliweza kusimamia msimamo wake huo huo ya kwamba mama yake alishafariki. Japo ukimsikiliza sana unaweza ukagundua kwamba kuna kitu, lakini ni mpaka sasa uwe umemwekea dauti.
Mama yangu na baba yangu simjui, ila mama yangu na ukoo wake wote wako Katesh. Na pia kweli nilikaa nyumbani kwetu. Baada ya kukaa nyumbani kwetu, mamangu ni kweli aliugua kisukari, baadaye akaja akafariki. Alivyofariki, maanake nyumba yenyewe ilikuwa ni ya kupanga, yeye hajajenga, ila ndugu zake wamejenga.
Kwa hiyo sasa yeye alivyodai wazazi wamefariki, tumepata simu kutoka mpaka kwa mama yake mzazi. Ndio maana leo nazungumza nikiwa katika eneo hili la Katesh ambalo liko mkoa wa Manyara. Naomba uungane na mimi ili tuweze kujua ni yapi ambayo tutayapata katika mkoa huu, hususan kwa ndugu zake akiwepo mama yake mzazi na watu wengine ambao wanamfahamu. Karibu sana.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, nipo katika mkoa wa Manyara, Katesh, ambako dada Christina alituambia kwamba anatokea huku, na akasema kuna baadhi ya ndugu zake ambao wako, mama zake wadogo, lakini mama yake mzazi hayupo. Sasa hapa niko na ndugu yake, yeye atajitambulisha alafu atatuambia anachokifahamu yeye kuhusu Christina. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Juliet Godfrey Minja, naishi Katesh, mtaa wa Lamai.
Tukufahamu. Sawa.
Na mimi namfahamu Christina kama mtoto wangu, ni mtoto wa dada yangu ambaye anaitwa Magdalena.
Dada yako yupo? Yuko wapi?
Dada yangu yupo, yuko mzima na yuko hai na ni mjasiriamali, anajishughulisha na shughuli za ujasiriamali hapa Katesh.
Sasa lile ambalo limetokea, mmemsikia, mlimuona Christina?
Ndio. Tulimuona Christina akiongea na Joyce Kiria na akimweleza kuhusu maisha yake na ya kwamba ametoka huku kwetu ana miaka kama alivyojieleza kwamba ana miaka 10 na kitu.
10 na kitu.
Lakini sisi tunavyofahamu Christina ametoka hapa kwetu ni mtoto ambaye hatulii. Kwa hiyo amekuwa tukimuonya mara kwa mara kuhusu kutulia nyumbani, lakini Christina anakuja na matukio mbalimbali ambaye hata sisi familia tunasikitika kwamba tunashindwa kuelewa kwamba tufanye nini juu ya Christina.
Kwa hiyo tangu ametoka hapa ni muda gani? Hiyo miaka aliyosema sio kweli.
Miaka aliyosema Christina sio kweli, kwa sababu mwaka jana mwezi wa 6 Christina alikuwa Katesh na isitoshe tulikuwa pamoja naye na tulionana naye na tulizungumza naye.
Kabla hiyo mwaka jana alikuwa wapi?
Kabla hiyo mwaka jana Christina alishawahi kwenda mpaka Dodoma, akaletwa na wachungaji wa kanisa la Lutheran kwamba amejitangaza kule Dodoma ya kwamba ye ni mchawi, na akatoa ushuhuda kanisani, wakamchangia hela, wakamleta Katesh nyumbani katika familia.
Mm.
Tukampokea Christina na tukamuonya na tukamsihi abaki nyumbani. Lakini Christina hakukaa zaidi ya miezi 3, Christina alitoroka tena. Kwa hiyo hatukujua alikoelekea. Na kanisa likawa linatusihi tuishi na yule mtoto kama jinsi ambavyo maadili yanavyotueleza. Kwa hiyo sisi tumeishi na yule mtoto, lakini mtoto ambaye hatulii. Christina amekuwa akijitokeza katika matukio mbalimbali ambayo hata sisi familia anatusikitisha.
Mhm.
Christina amejitangaza mwaka jana mwezi wa 10 ya kwamba yeye ni mchawi kwenye na tukamuona, lakini familia hatukuweza kupata mawasiliano na alivyojitokeza tena kwa Joyce Kiria, ikabidi tupige simu kwa Joyce Kiria na kumueleza kwamba mzazi wake yuko hai na sisi ndugu zake Christina tunampenda na tunaweza kuishi naye, lakini ni mtoto ambaye hatulii nyumbani.
Mm.
Ni mtoto ambaye anatoroka mara kwa mara na kuishi huko anakoishi hatuelewi sasa kama anaishi kweli kwenye madanguro au anaishi nyumba za watu. Lakini anapokuja nyumbani, unapomuuliza Christina unaishi wapi, anakuambia mimi naishi kwenye nyumba za watu, na analetwa na matukio mbalimbali kama jinsi ambavyo aliletwa na wachungaji wa kanisa la Lutheran huko Dodoma.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo sisi tunavyoelewa Christina kwamba ni uongo na anajitafutia kipato kwa jinsi hiyo, kwamba kujitangaza ili aweze kupata misaada, lakini anavyojitangaza sasa na nyumbani haji na hatumuoni, hata tukimpigia simu, simu zake zile huwa hazipatikani.
Huwa yeye mwenyewe ana simu. Simu anazo.
Yeye mwenyewe ana simu kama alivyotoa namba yake, lakini sasa Christina akija hapa ana simu. Kwa hiyo akikaa siku mbili tatu Christina haagi na anatoroka, lakini ndani ya familia sisi hatuelewi anakoishi. Christina yote aliyosema ni ya uongo, lakini kuhusu swala la uathirika ni ukweli. Christina na alipimwa hapa hapa, lakini tunamsihi atulie nyumbani ili atumie dawa. Christina hatulii.
Mm.
Ndio.
Na yeye jina lake ni Christina.
Jina lake ni Christina.
Amekuwa akitumia majina mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunauliza kama hilo Christina ndio jina lake ambalo familia mnalijua.
Ndio, sisi kwa jina tunamuita Tina. Kwa hiyo watu wengi huwa wanafupisha hilo jina Christina, wanamuita Tina.
Mm. Okay.
Ndio.
Elimu yake alisoma mpaka wapi?
Elimu yake alisoma mwisho darasa la 4 na akawa amekataa shule.
Mm.
Kwa hiyo akawa anaishi na mama yake mzazi ambaye ni Magdalena, ambaye ni dada yangu.
Na baba yake je?
Baba yake mzazi, tuseme ukweli, sisi hatumfahamu.
Mm. Mhm.
Ila mama yake anamfahamu, na kuna kipindi tulifanya process za kumpeleka kwa baba yake, Christina akatoroka. Ili tuweze kumpeleka kwa baba yake, maana baba yake yuko hai na yuko Moshi.
Mhm. Mm. Okay, ni Mchaga.
Ni Mchaga.
Kwa hiyo alimtelekeza mtoto.
Hapana, alizaa tu na mama yake, hajawahi ishi na mama yake.
Mm.
Na mama yake ni mama ambaye ana familia ya watoto 4.
Kwa hiyo kwa sasa ana mume mwingine ambaye amezaa naye watoto watatu.
Hapana, haishi na mume. Yeye anaishi mwenyewe, ni mjasiriamali tu, anaishi peke yake.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo hao watoto wanne kila mmoja na baba yake.
Kila mmoja ana baba yake.
Mm.
Ndio.
Okay.
Wawili baba yao ni mmoja, na hao wawili ambaye ni Tina na kaka yake, kila mmoja ana baba yake.
Mm.
Ndio.
Sasa labda mnadhani ni kwa nini Christina amekuwa akiishi haya maisha? Ni malezi au ni kitu gani?
Tuseme ukweli kabisa, Christina ni malezi.
Mm-hmm. Unaposema malezi sasa, hem tufafanulie.
Malezi,
Mm.
amekuwa akiishi malezi ya, nadhani kwamba nieleze ukweli tu katika familia, kwa sababu tumekuwa tukiishi na Christina katika familia. Malezi ya Christina aliyolelewa ni yale malezi ambayo mama yake ni mjasiriamali, kwa hiyo mtoto anakuwa huru muda mwingi, kwa hiyo hakai na mtoto muda mrefu. Na Christina ni mtoto ambaye ni mwongo. Kwa hiyo mimi nikiishi na Christina kuna wakati
Lakini uongo mtoto anajifunza wapi? Kwa sababu wewe kama mzazi unapomlea mtoto akikwambia jambo ambalo unajua ni uongo, si unamnyoosha, unamwambia usiseme uongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndio maana nikauliza, yeye mpaka kuwa hivyo alivyo leo, nani analaumiwa?
Ndio. Ndio. Ina maana ni mzazi analaumiwa.
Ni mzazi analaumiwa kwa sababu ya malezi. Na kama ni mzazi analaumiwa,
Nini kimekosekana kwenye malezi?
kimekosekana ukaribu na watoto. Yaani kutokuishi kirafiki na watoto. Mzazi kuwa na shughuli nyingi, kuondoka mara kwa mara na kutokuangalia familia. Na isitoshe utakapomchukua, tulijitahidi kweli kumchukua Christina na kuishi naye. Lakini sasa katika familia kila mmoja ana tabia yake. Kwa hiyo Christina unapomwonya pia mzazi wake anakasirika. Kwa hiyo sisi familia tukashindwa kwamba unapomwonya Christina na unapochukua jukumu la kumchapa mzazi wake anakasirika, na ndio maana ikamfikisha Christina mahali aliko. Kwamba ndugu tulishindwa kuingilia kati malezi ya yule mtoto.
Labda kwa nini amekuwa akijihusisha akisema anahusika na uchawi? Amekuwa kwenye akitumikia masuala ya uchawi. Kwa nini? Kuna mambo yoyote ya kuna mganga labda katika ukoo wenu au yani kuna dalili zozote za kishirikina?
Hakuna uganga na tumeokoka na tunampenda Yesu. Hakuna dalili za kishirikina katika familia.
Hamna mtu yoyote ambaye labda anamfundisha hivyo masuala hayo ya uganga au nini?
Hakuna. Na huyo mama watu anayemtaja ni mama ambaye ni wa kabila la huku na wala sio Mchaga.
Kuna mama anayetajwa
Kuna mama ambaye anamtaja kwamba yeye ndo alimfundisha uchawi, lakini yule mama wa watu ni wa kabila la huku na wala hatuna undugu naye na wala hatuna ujamaa naye. Na wala tangu hapo anavyotembea na kujitoa hajawahi tangaza akasema kwamba labda alipata ndani ya familia au kwenye ukoo popote pale, hakuna. Na sisi kwenye ukoo wetu au familia yetu hatuna mtu yote mganga wala chochote.
na huyu anayesingiziwa yeye alichukuliaje hilo swala?
Christina anazimia, anamtaja yule bibi. Na anapomtaja yule bibi akawa anasema kwamba yeye ndo amemfundisha uchawi. Kwa hiyo sasa kutokana na yule bibi kusikia kwamba yeye ndo anayehusika na uchawi wa Christina, akatafuta tu ushahidi. Siku Christina ametamka akiwa katika ufahamu wake wa kawaida, akachukua hatua ya kwenda kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo na sisi tukaja mama yake akakamatwa. Basi alivyokamatwa mama yake tukaomba irudi kwa wazee. Kwa hiyo ilivyorudi kwa wazee ndio tukaenda tukaongea kwa wazee, tukasuluhisha, tukaomba msamaha kutokana na tukio lile. Tulivyoomba msamaha tukapigwa fine, tukaambiwa tulipe ndama, na ndama yule tulimlipa, ambaye ni ng'ombe kabisa anatembea kwa miguu yake, na tulimlipa kama familia. Ilibidi tuingie gharama ya kuchanga, tukanunua ng'ombe na tukampa bibi yule kwa sababu ya kuitwa kwamba ni mchawi.
Mtume, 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 mtume. Kumbe mambo ni mazito namna hiyo.
Kabisa, kwamba tunaumia tunavyomwona Christina yuko kwenye matukio mbalimbali na hatujui sasa tufanye nini ili aweze kuacha tabia hiyo, kwa sababu amekuwa ni kama tabia ya utapeli, kujipatia pesa. Yeye ameshaona ni kama vile ni biashara. Sasa tukaona kwamba hii ya uchawi alijitangaza kwamba ameanguka Dar es Salaam kwenye mkutano. Na alivyoanguka Dar es Salaam kwenye mkutano, hatukuweza sisi kukanusha kwa sababu hatukujua ni ukweli ameanguka au hakuanguka. Lakini Christina yeye ametumia njia ile ya uchawi ili aweze kuendelea kujipatia pesa, kwa sababu kwenye makanisa sasa hivi tena anatumia njia nyingine, ndio tukagundua kabisa kwamba Christina ni mwongo, kwamba anaenda kujitangaza ananyanyaswa kijinsia, akaenda paka kwa Joyce Kiria.
Kwenye makanisa au?
Pale alipo ana akili za kiutu uzima, kwamba yeye ni udanganyifu na ni madhara makubwa, kwa sababu yeye mwenyewe anatafuta njia za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kwa sababu akajitangaza kwamba yeye ni mchawi, watu wengi walimchangia na hatukuweza sisi kupata namba za kuweza kuwapigia simu na kuweza kuzungumza nao kama tulivyozungumza na wewe.
Sasa wewe unafikiri watoto wa kike wajifunze nini kutoka kwa Christina? Wazazi wajifunze nini kutoka kwa Christina?
Mimi watoto wa kike, mimi nilikuwa nashauri kwamba wajifunze utulivu katika familia, kwa sababu kilichomletea Christina kuwa jinsi alivyo ni tamaa ya pesa. Tamaa ya pesa. Christina hana tatizo lolote, hana shida yoyote katika familia, ila ni tamaa ya pesa ndio iliyomfikisha pale alipo. Kwa hiyo kama ametembea kwenye madanguro, ameona sasa hawezi tena kupata hela, sasa ameamua kujirusha kwenye mitandao ili aweze kupata pesa kwa njia za udanganyifu.
Kwamba mimi nilikuwa naomba watoto kweli watulie katika familia zao, hata kama hizo familia hazina uwezo sana, waende na familia zao, wawasikilize wazazi wao na waishi katika maadili ya dini. Christina haishi katika maadili ya dini, na ndio maana amefika hapo alipofika. Na tukimuonya Christina hasikii na hataki kusikiliza. Kwa hiyo ndio maana Christina amefika hapo mahali alikofika. Lakini mara nyingi Christina hataki kuonana na mimi
Kwa nini?
kwa sababu ninamuonya na sipendi yale anayoyafanya, na ninamueleza ukweli kwamba unayoyafanya hayampendezi Mungu na wanadamu pia, kwa sababu watu wanavyokuona wewe hawakuangalii wewe, wanatuangalia sisi. Kwa hiyo haipendezi jinsi unavyofanya. Kwa hiyo huwa hapendi mara nyingi sana, ananikwepa. Hata akifika hapa Katesh huwa mara nyingi sana labda nimkute njiani, nimsimamishe niongee naye, lakini kufika hapa nyumbani hafiki kabisa. Ndio.
Leo kama amepata bahati ya kukuona au hata mtu amesikia na yuko karibu naye huko aliko, wewe unadhani unamwambia nini?
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mimi namwambia arudi nyumbani na atulie nyumbani. Arudi nyumbani, aje nyumbani. Sisi tutampokea kwa sababu hatujamfukuza Christina, na hakuna wakati amerudi kutoka huko kwenye kuzurura tukamfukuza. Huwa tunampokea na anaishi na mama yake mzazi.
Mtazamaji, kwa huzuni kabisa na masikitiko makubwa, hivyo ndivyo ambavyo mamake mdogo Christina amemaliza. Na mambo aliyoyazungumza ni mambo ya msingi sana. Tuliangalie hili kama funzo kwa wewe ambaye unatazama, ambaye unatakiwa kuwajibika moja kwa moja kwenye jamii yako, kwenye familia ulionayo, kuona kwamba watoto wanakuwa katika maadili mazuri. Aidha unalea mtoto ambaye sio wa kwako, au wewe kama mtoto unalelewa na mzazi na mlezi. Kila mmoja anatakiwa kusimama katika nafasi yake. Mzazi usimame kama mzazi au mlezi, na vile vile mtoto usimame kama mtoto unayelelewa. Uangalie na urizike, utosheke na kile ambacho kinapatikana au kinakuzunguka katika familia yako.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, baada ya kuzungumza na mamake mdogo, kulikuwa kuna changamoto ya kuweza kumpata mama kwa sababu mama alikuwa ameenda kwenye majani ya ng'ombe. Tunafahamu kabisa watu wanaoishi vijijini kuna mambo ya kulisha mifugo, kwa hiyo alikuwa ameenda kutafuta majani. Sasa muda ulikuwa unazidi kukimbia kwa sababu ndio siku hiyo hiyo tumetoka Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Manyara, ni mbali, ilibidi turekodi kwa sababu tayari ni saa 12:30, inaanza saa 1 kasoro, giza linashuka. Kupiga picha mida hiyo kiprofessional kwa kweli ni changamoto, lakini kwa kuwa hatuna uwezo ilibidi tuendelee. Kwa hiyo utatusamehe kwamba picha zitakuwa zina giza, giza lilikuwa linazidi kuingia, lakini na sisi story tunaitaka, tutafanyaje? Na tusha kama ulivyosikia, oh tumenunuliwa, oh tumefanyaje? Sasa utatuambia kama na huyu mama tumemfufua sisi. Mtazamaji, hatimaye tumefanikiwa kufika. Hii ndio nyumba ambayo anaishi mama yake Christina, na naomba tu nikualike ili tuweze sasa kwenda kuzungumza naye na kumuona kwanza live. Licha ya kumuona live, tusikie na yeye anazungumziaje hili swala. Shikamoo Mama Christina. Hey, yani unafanana na mwanao kabisa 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 kabisa.
Arabu
Hey, tumekutafutaje?
jamani, nilikuwa majanini.
Tumekutafuta sana. Ulikuwa kwenye majani?
Ndiyo mama, nimeshaleta majani ndugu yangu.
Haya, umeshaleta majani. Haya bwana, kuna huku kwenu mnatunyima nini?
Tupo tu tunakula mahindi.
Ah, mnakula mahindi. Basi leo utatupatia bwana.
Tuta
Haya mtazamaji, huyu ndo mamake Christina live, anafanana kabisa kabisa na mtoto wake. Hem, tuende nyumbani kwake ili tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwake. Hey, aise, pole bwana na kazi.
Asante.
Ulimuona mwanao?
Nilimuona ndugu yangu, nilimuona dada yangu.
Ulimuona? Haya bwana.
Hivyo hivyo wana wajini kwa wajasiriamali.
Jamani, karibuni, karibuni, karibuni huko.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni sana.
Haya, Mama Christina anakaa hapa.
Ndio.
Mi naomba nikae kabisa hapa hapa ambapo anakaa. Naomba nijikaribishe kabisa mwenyewe. Hem, njoo tukae hapa kabisa hapa kwako. Maana hapa si mnaishi wengi.
Sawa.
Haya, basi kaa hapa.
Haya.
Haya mtazamaji.
Ngoja nipite. Haya. Mambo kaeni.
Haya. Hatimaye tumefika kwa Mama Christina na yeye mwenyewe ndio huyu hapa kama unavyomuona. Sasa kaa standby kwa ajili ya kuweza kumsikia yeye ana yapi ya kutuambia Kulingana na yale yote ambayo Christina amekuwa akiyafanya na kuyazungumza katika vyombo vya habari na maeneo mbalimbali, kwenye makanisa, na kama jinsi ambavyo tayari tumeshapata picha kwamba Christina amekuwa akiongopa, na zaidi kubwa zaidi ni ile la kusema mama yake mzazi alishafariki, na akasema mara mbili kwetu sisi kwenye kipindi cha kwanza, cha pili, lakini matokeo yake tumepata taarifa kwamba mama yupo na huyu hapa live niko naye huyu.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Basi mtazamaji, moja kwa moja sasa tutakwenda kusikia kutoka kwa mama yake na Christina mzazi, akizungumza na yeye kwa upande wake kama mzazi, anachukuliaje au anazungumziaje swala zima hili au sakata hili ambalo ni la mtoto wake limekuwa likiendelea. Karibu sana, jitambulishe alafu sasa ndio tuanze kuzungumza pamoja.
Mimi naitwa Mage Tarimo. Nimetokea Marangu, naishi Katesh.
Ndio.
Kwa kweli mtoto wangu alianza kuugua, ni mtoto wangu
Kwanza yule ni mtoto wako Christina, mtoto wako wa ngapi?
wa pili, ndio
Wa pili. Wa kumzaa kabisa mwenyewe, mimba miezi 9 tumboni ukamzaa, sio mama mlezi wala nini, ni mama mzazi
kabisa, ndio wala kweli ukiangalia hata sura yangu ni si ya kwake.
kabisa. Haya, hongera kwa kupata watoto.
Ndio,
Ehe, lakini sasa ndio changamoto hizo kwa watoto ambao tumewazaa.
ndio, ndio,
Kama ulivyoweza kusikia kwamba anasema mama yake mzazi alishafariki. We kama mzazi na kama mama ulijisikiaje?
ndio. Nilijisikia vibaya, nilijisikia vibaya, nilitoa machozi jinsi alivyokuwa anaongea pale. Sasa mimi nikawa sina nguvu ya kuweza kufika hapo kwako, sina hela ya kuweza kuja hapo kwako. Maisha yangu ndo hayo, nabangaiza, naenda stendi, nauza chai, narudi nyumbani. Sasa nikamtafuta kijana hapo stendi, nikamwambia eti unaweza kupata namba ya yule dada ili niweze kuongea naye awe na ukamilifu kwamba mimi niko mzima. Akaniambia ngoja niitafute kwenye internet. Kweli akaitafuta akaniletea pale stendi. Ndo akakupigia ile asubuhi. Akakwambia mama yake huyu hapa ongea naye. Ndo tukaongea mimi na wewe asubuhi. Kweli yule mtoto wangu alianza kuugua akiwa na miaka 13. Kuzimia na kuzinduka. Kuzimia na kuzinduka. Tunampeleka hospitali tunamrudisha. Sasa tangia wakati ule ameanza kuugua namna hiyo, kweli kichwa chake kikaruka. Anakuja kama alivyokuja kwako. Unamsaidia, unampa na mtu wa kumleta. Baadaye anakaa hapa nyumbani siku mbili, sijui kitu kinampeperusha. Ni anakimbia simuoni. Sasa mimi nikawa namuomba tu Mungu, namwambia Mungu, nisaidie tu huyu mtoto anayetembea. Mimi sijui kinachompeperusha, sijui kinachomfanya aondoke. Haya, akaondoka, akakaa tena kama kitu miezi kama mitano hivi Dodoma. Mapepo yale yakampata, akaanguka kanisa la Dodoma. Akaombewa kama kitu sijui miezi 6 hivi.
Akiwa wapi sasa?
Akiwa Dodoma.
Anakaa kwa nani?
Anakaa kwa mtumishi.
Wewe ulijuaje anakaa kwa mtumishi?
Aliletwa na mtumishi.
Akasema alikuwa anakaa kwake.
Alivyoletwa nikaambiwa mtoto wako huyu alikuwa na mapepo, tumemwombea, tumekaa naye vizuri miezi yote hiyo, basi tumeamua tumlete. Nikawashukuru,
Kule hakusema kama wewe ulishafariki kama alivyosema kwetu.
alisema
Sasa walijuaje tena wewe upo hai?
yani mimi wenyewe walimleta nyumbani, hawakujua mimi kama niko hai. Walivyomleta nyumbani, sasa huyu yuko mama mmoja ananifahamu hapa kati chini nafahamika. Sasa si ndio nikatafuta, nilikuwa nafanya kazi pale kwa Makabogi. Nilivyotafutwa nikaletwa, yule mama kuniona alinikumbatia kama wewe. Akaniambia mimi mtoto wako ameniambia umekufa. Nikamwambia mimi sijafa, niko mzima, ila huyu mtoto mimi sijui kinachompelekesha na kinachomyumbisha sikijui. Basi tukakumbatiana pale, tukaongea, tukaombeana, akaomba, akaja mpaka kule kazini kwangu akaomba.
Ndio akanikabidhi Christina, ndo akaondoka. Christina kweli nikamwambia maisha yetu ndo haya, yavumilie. Kaa hapa nyumbani. Ananiambia,
Kwa nini ulimwambia avumilie?
yani mimi niliona anahangaika sana. Nikamwambia kaa hapa nyumbani, yavumilia maisha.
Kwa hiyo ni kwamba maisha anayoona ni magumu ya nyumbani.
Mimi ninavyoona, nilivyofikiria kwenye kichwa changu, anaona maisha ni magumu. Maana nyumba tunapangisha, tunaishi hivyo, tunaishi yani kama mjini hivyo hivyo. Umekula, hujala hivyo hivyo. Aya, tukakaa, tumekaa kama kitu mwezi hivi. Sasa aliondoka, mimi nilijua dada niko kule kazini, sikujua.
Akatoroka.
Akatoroka mchana. Sasa nikakaa nikasikia yuko Mwanza. Nikakaa nikasikia yuko sijui wapi Shinyanga. Nikakaa nikasikia yuko sijui wapi kunaitwa wapi, mimi sijawahi hata kufika mimi.
Lakini kote huko kafika.
Kafika yeye.
Na akifika anasema yeye ni mchawi na mzazi wake mamake alishafariki. Kote huko. Vipi kuhusu malezi yake?
Malezi yake kweli
Malezi yani wazazi, wewe na mzazi mwenzako vipi?
mzazi mwenzangu ndo alikuwa hanioni.
Hakuoni kivipi? Yani
Yaani nilimlea peke yangu.
Christina umemlea peke yako.
Peke yangu.
Na katika kumlea peke yako pengine changamoto ni nini?
Changamoto ni ile
Ukiachilia wakati huu amekuwa na kutoroka na nini, labda wakati wa makuzi yake akiwa bado mdogo, kama mama ulikuwa unapata muda wa kutosha wa kukaa na mtoto kumfundisha maadili mazuri?
kwa kweli huo muda nilikuwa natoka kazini jioni.
Kwa hiyo ulikuwa unamwacha na nani, anashinda na nani?
Anaenda shuleni, akirudi anashinda na kaka yake. Maana kaka yake yuko hapo stendi. Anashinda na kaka yake, wanapika, wanakula, wanalala.
Kwa hiyo muda mwingi ulikuwa hauko na watoto.
Kwa kweli ilikuwa sipo.
Sasa mpaka sasa amefika hapo alipofika.
Ndio.
Wewe kama mzazi, kwanza amesema we haupo duniani,
Ndio.
unalichukuliaje hilo swala?
Mimi nimemsamehe. Hata watu wanavyoniambia hapa Katesh, mtoto wako anasema umekufa, umefufuka lini? Mimi nachowajibu nawaambia mimi sintakufa bali nitaishi. Na anaposema pale sijajua ni kitu gani kimemkuta mpaka hadi aseme mimi nimekufa. Sijajua ni shida gani imemkuta mpaka hadi aseme mimi nimekufa. Lakini Mungu ndo anajua shida zake. Ndo anajua shida zake.
Kwa hiyo umemsamehe.
Nimemsamehe kabisa.
Mwisho kabisa ni kwamba sasa hivi mtoto wetu anaumwa. Sijui kama taarifa hizo unazo na alianza lini kama unafahamu.
Ndio. Nazo. Alianzia hapa Katesh.
Ndio alipatia hapa ugonjwa.
Ugonjwa sijajua kama amepatia hapa. Yani sehemu nyingi sana ametembea dada huyu mtoto. Na sijui kinachomtembeza. Ametembea yani sehemu nyingi mpaka hata Kenya ameingia kule. Huo ugonjwa sitajua kama ameupatia hapa. Lakini alivyokuja ameanza kuugua. Tukampeleka hospitali. Tulivyompeleka hospitali akaenda kupimwa. Amepimwa nani, tukapewa dawa. Baadaye akamwambia mamake mdogo, naomba tupitie hapo kwenye HIV nipime, kwa nini naumwa hivi? Akapima hapo Tumaini. Baada ya muda wakatoka huko ndani analia. Akaniambia mama, mimi na ukimwi. Nikamwambia sasa tutulie ili uweze kula, Mungu atakapopenda hapo utapona. Mtoto hatulii mama. Hatulii, yani kutulia hatulii. Haya, tukakaa, akapewa zile dawa, akawa anamezea hapa nyumbani. Amemeza, amemeza, baadaye akawa anatoroka. Yaani mimi nikiwa pale kazini hotelini, nikija hapa nyumbani naambiwa ha, Tina ameshapepea saa nyingi. Saa ngapi sijui. Ameondoka. Sasa mimi nawaambia tu watu, mimi namkabidhi Mungu, nitafanyaje? Sina la kufanya mimi. Namkabidhi Mungu. Basi ikawa naongea tu na nikiingia ndani na sali, namwambia Mungu wewe ndio unajua. Nikiingia ndani na sali. Juzi nikaenda kumwambia mdogo wangu huyu. Nikamwambia Tina mpaka mwaka umeisha, yupo hai kweli?
Huyu mdogo wangu akaniambia ngoja tufunge maombi ya siku hizi 5 utamuona. Kweli akafunga maombi ya siku 5, tukamuona kwenye TV, ndio tukamuona na wewe. Haya, nikamwangalia nikasikitika tu, nikalia, nikanyamaza. Nitafanyaje? Tena kufanya.
Pole sana.
Asante.
Sasa kama anakuona huko aliko, unamwambia nini?
Huko aliko namuomba arudi nyumbani. Namuomba arudi nyumbani kwa sababu bado nampenda, lakini yeye hakai. Tina, huko uliko nakuomba urudi nyumbani, tuje tuishi, uache kuzunguka na mitaa. Ndio hivyo dada yangu.
Haya mama. Basi mi nadhani mama kwa kweli anaongea kwa uchungu sana, na ni jambo ambalo jamii inapaswa kujifunza, na ndio maana tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana hili swala, ili kwamba tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukalea familia zetu zikakuwa salama. Hakuna mama hata mmoja angependa mtoto wake aliyemtoa tumboni kwake aharibike kama alivyoharibika dada Tina. Lakini kila anayekosea anapewa nafasi ya pili. Kwa hiyo mama amesema mtoto wake arudi nyumbani, yuko tayari kumpokea, aishi naye vizuri. Mi naona Tina, huko uliko haujakataliwa na familia yako, rudi nyumbani uishi. Tamaa ulizokuwa nazo za kutaka vitu ambavyo uliona labda mama hawezi kukutimizia, leo umeona mahali zimekufikisha. Na wengine wote ambao wanaishi maisha ya aina hiyo, unapoacha kusikiliza familia yako, wazazi wako na kufata maadili mema, unarukaruka na njia ukijua kwamba wewe ni mjanja, unajua umeweza kuelewa mji, umeweza kujua wapi uende ukazurure upate hela. Embu angalia madhara makubwa ambayo yanapatikana. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwenye familia hii, Tina pamoja na mama yake. Unapoambiwa kitu na mzazi, sikia. Kwa hiyo rudi nyumbani, hakuna mtu ambaye anaweza kukuthamini kama sio mzazi wako.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, umeweza kujionea kwamba majirani na wao wameungana nasi na wanaungana na mama yake Christina wakisikitika kwa kweli, kwa sababu kama unavyojua hakuna mzazi awaye yote ambaye angependa maisha haya yaweze kumkuta mtoto wake. Kwa hiyo tunazungumza na majirani angalau maneno machache machache kusikia wao wanasemaje kutokana na sakata hili. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Mama Njovu, ni jirani ya mamake Tina.
Ndio.
Kwa kweli imetusikitisha kiujumla, kwa sababu mtoto tunamfahamu, tumeona kwenye kipindi mtoto anazungumza mamangu amefariki. Tulisikitika sana kwa kweli, na hii inachangiwa na mmomonyoko wa maadili yani kiujumla, kwamba watoto tunawalea, lakini nafika mahali wanakuwa na makundi, wanapotoshana mpaka inafika mahali anaenda sehemu ambaye sio sahihi. Hasa akifika huko inabidi atafute uongo kama alivyokuja kwako akasema mamangu amefariki. Kwa kweli inasikitisha kiujumla.
Kwa hiyo una ushauri gani?
Mimi ushauri wangu watoto wafate maadili, wafate maadili yetu ya Kiafrika, waache mambo yale ya anasa. Ndio yanachangia mpaka anafika sehemu ambaye sio sahihi. Sasa anabadilika kimaadili na kumkana mzazi wake, kwa kweli sio nzuri kabisa.
Sio kitu kizuri. Hata wewe mtoto wako angekukana ungejisikia vibaya.
Yaani kwanza nilivyoona Tina anamkana mama yake kusema amekufa, nilijisikia vibaya. Sasa inavyotokea kwa mwenzako, siku nyingine inaweza ikatokea kwako. Kwa hiyo wewe kama mzazi inabidi usikitike kwa hicho kitendo.
Okay, tunashukuru sana kwa maoni yako.
Dada, tunashukuru sana.
Haya, labda ningependa kaka na wewe utoe maoni yako kwa kuwakilisha wanaume live. Ehe.
Asante. Mimi naitwa Sebastian Petro.
Ehe. Ndio.
Jambo ambalo naliona kwa jamii ya kwetu kwa sasa ni kwamba huyu ni binti ambaye amezaliwa huku Katesh na wazazi wake bado ni wako hai, na cha kusikitisha ni swala la kwamba Amedhiriki hata kusema kwamba mama yake amefariki.
Ndio. Ndio.
Mimi nadhani hakuna mtu anapenda, japo kufa ni lazima, lakini hakuna mtu anapenda afya hata kama ni maskini kiasi gani. Na lingine, kwa kupitia kipindi hiki sasa, labda nikisema kwamba yule anayekaa na Tina aweze, kama anaangalia hiki kipindi, aweze kufanya mchakato, aweze kumrudisha Tina nyumbani. Maanake leo kadhiriki kusema mama yake amekufa, kesho linaweza katokea na yeye akafa. Kwa hiyo yule anayekaa naye anaweza akapata mzigo mzito, kwa maana kwamba namna ya kumsafirisha. Na kama mama mzazi, sidhani kama yeye atakuwa yuko radhi mtoto wake apotee kama alivyo kwa sasa, na hata siku nyingine akafa, sijue kinachoendelea ni nini. Labda kikubwa pia maadili yamemomonyoka. Wazazi ni waombe waweze kuwalea watoto wao. Maadili yetu ya Kiafrika ni jukumu letu, na tuwatunze familia. Hilo naweza nikalisema kama hivyo.
Na wazazi wa kiume, na kuona wewe ni mtu mzima pia, labda baba amekuwa akitelekeza sana familia, na huenda hii ikachochea sana mmomonyoko wa maadili, kwa sababu mama aende akatafute kipato hapo hapo tena angalie watoto. Sijui wewe unaliangaliaje na ungependa kuwashauri nini wakina baba?
Labda jambo kama hilo niseme tu kwamba ni kweli, pamoja na kwamba kinatokea kwa sababu ya ugumu wa maisha, lakini niwaombe wanaume wenzangu tusitelekeze familia. Kesho kesho kutwa hao ni watoto, tunaweza wakatubadilishia pia mazingira ya hata ya kimaisha. Leo anaweza kawa na mtoto, wewe ni baba wa familia, labda kipato chako ni cha chini, lakini mtoto anaweza akasoma, kila mtu ana kipaji chake, akakubadilishia hata maisha uliokuwa unaishi awali. Kwa hiyo tusiwatelekeze na tusikimbie familia.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, mimi namaliza na maneno machache sana ambayo nataka wewe ukae ujitafakari, ujichunguze, ujiangalie kuanzia juu mpaka chini, ujione wewe unajenga vipi familia na jamii inayokuzunguka. Leo watoto ambao wameharibika unawanyoshea kidole, we kama nani? Wewe ulisaidia nini ili watoto wasiangamie, ili watoto wasipotee? Au wewe ni sababu? Una watoto wa watu wadogo wanatakiwa kusoma, wewe ndio sababu ya kuharibu. Unataka kuwaingilia, unataka kuwaharibu, unawaingilia unavyotaka wewe, alafu unategemea nani atajenga familia hizi au jamii iliyo salama. Kwa hiyo mi nadhani kutoka kwa dada yetu Christina pamoja na familia yake, tunatakiwa tujitafakari sana. Najua hapo ulipo kuna watoto wanaokuzunguka. Haijalishi hata kama sio wa kwako umewazaa, lakini hao ni watoto wa taifa moja ambao tunawategemea. Kwa hiyo turudi katika ule utamaduni ambao ulikuwa ukimwona mtoto wa jirani anafanya kitu kibaya, unaweza ukamkanya, unaweza ukamsimamia, ukamwelekeza katika maadili yanayotakiwa. Lakini leo watoto si hata wa majirani, mtoto wa ndugu yako unataka kumgeuza awe mkeo, unataka kumgeuza awe mumeo. Kwa kweli sio vitu vizuri, na hivi ndivyo ambavyo vinaonyesha sasa jinsi ambavyo tumeangamia kama taifa. Kwa hiyo mimi naona hiki kilikuwa kipindi kizuri sana ambacho pia kimeweza kutupa mwanga wa kuweza kutafakari sisi ni watu wa aina gani, ni jamii ya aina gani. Mwingine kabisa anadiriki kusema hivi, wewe unawezaje kutuletea kipindi cha uongo? Sasa wewe ulitaka nani alete hichi kipindi? Ungejua lini kama kuna uongo wa namna hii katika jamii? Na wewe unadhani ili taifa letu likienda namna hii kwa kuzalisha vizazi vya jinsi hii tutafika wapi? Kwa hiyo jitafakari sana, jichunguze sana, jiangalie, sio tu kukurupuka na kuropoka ropoka. Kila kipindi tunachokiweka hapa, na imani kabisa jopo la waandaaji wa kipindi cha Joyce Kiria Wanawake Live wako makini. Kwa hiyo ndio maana kila wanachokuletea ni kitu ambacho kinatakiwa kukufundisha, sio kukurupuka tu na kuanza kusema kwa nini unatuletea kitu ambacho ni cha uongo, ili wewe uweze kujionea jinsi ambavyo umechangia kuharibu maadili ya taifa letu la Tanzania. Kwa heri.
Heshima shujaa, tuna nguvu. Ha mama, faraja amani. Wanawake faraja amani. Kamwe usiruhusu maumivu roho.
Wanawake Live inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent humaliza matatizo ya meno, huweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi. Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.